Taarifa kutoka nchini Misri zinasema baada tu ya mchezo kumalizika, mchezo wa Al Ahly Tripoli pamoja na klabu ya Simba, kumetokea vurugu uwanjani, huku wachezaji wakipata tabu sana, wachezaji wa klabu ya Simba wakipata tabu kuweza kutoka viwanjani, ambapo vurugu waliofanyiwa ni pamoja na kuweza kurushiwa makopo katika uwanja ule wa Al Ahly Tripoli International Stadium katika viwanja hivyo. Hii imetokea mara tu baada ya wachezaji hao wa klabu ya Simba walipomaliza mchezo wao na walipokuwa wakijiandaa kuweza kutoka, ambapo imeweza kuhitajika ulinzi kabambe ili kusudi kuweza kuwatoa, huku baadhi ya wachezaji kama Aish Manula akipata majeraha kutokana na vurugu iliyotokea, ambapo mashabiki wa Al Ahly Tripoli wameweza kuibua kelele za kutosha na shangwe, huku wakilaumu juu ya kikosi chao kuweza kutopata matokeo kutokana na namna ambavyo wameweza kuisapoti timu hiyo walipokuwa wakiingia uwanjani. Wameingia kwa wingi, huku nia yao ikiwa ni kuweza kupata ushindi kutoka katika timu hiyo. Pia moja kati ya vitu ambavyo walikuwa vilivyosababisha waweze kupata hasira ni kutokana na namna ambavyo usajili waliofanya pia wa Mabululu, kiasi cha pesa nyingi wameweza kukitoa ili kusudi aweze kuwaletea matokeo mazuri ya kitofauti, lakini kilichotokea kimeenda tofauti kwa upande wao, hivyo kimesababisha waweze kupata hasira sana. Hii sio mara ya kwanza kwa upande wa vilabu vya ukoo vya Waarabu kutokana na namna ambavyo wao huwaga wana hasira sana pale ambapo wanapoona timu yao inaposhindwa kupata mafanikio pale kwa wakati ambao wanakuwa na uhitaji. Basi hii imeweza kutokea namna hiyo, ambapo kwa sasa imeweza kupelekea wachezaji baadhi kama vile Aish Manula kuweza kupatiwa huduma ya kwanza, na hivi punde mambo yatakuwa vizuri, japokuwa usalama kwa sasa wapo na usalama. Na hii imeweza kutokea na shangwe na vurugu zimeweza kutokea mara hiyo tu na mara tu baada ya mchezo kumalizika. Kwa sasa mambo yanazidi kwa hali iliyopo kwa sasa, wameshakwisha kutoka viwanjani, lakini wameshakwisha kufanyiwa vurugu hiyo, ambapo wanajiandaa kuweza kuondoka kisha waweze kufika hapa kuweza kujiandaa na mchezo ambao utakaofuata, ambapo Al Ahly Tripoli na wao watakuja katika viwanja vya Mkapa Stadium kwa ajili ya katika hatua ya pili, ambapo mchezo umeweza kumalizika kwa 0-0, yani draw draw, ambapo katika upande wa Al Ahly Tripoli kwa mashabiki wao wameona ni kwamba ni kitu ambacho hawakukitegemea kutokana na jinsi ambavyo waliweza kujiandaa, pia ikiwemo bashasha nyingi za kutosha, ikiwemo kuweza kufanya sold out za tiketi kuweza kujaza uwanja ili kusudi kuleta hamasa na matumaini yao makubwa kutokana na usajili uliofanya vimeenda tofauti. Hivyo basi imeweza kupelekea sintofahamu juu ya wao, juu ya klabu ya Simba, juu ya kitu ambacho waliweza kutegemea. Basi hii ndo kitu kilichotokea, na nitazidi kukupatia updates juu ya kile kinachoendelea. Kikubwa endelea kuwa na mimi hapa.